Tumefika eh? Ndo hapa. Ah, okay sawa. Mtazamaji bwana, nimefika hapa panaitwa wapi? Unasema ni wapi hapa panaitwa hapa?
Daraja la kwa Mtanga.
Daraja la kwa Mtanga.
Kwa Mtanga. Yeah.
Ni miongoni mwa sehemu ambazo maji ni mengi sana huko.
Yeah.
Bwana mtazamaji wa Bongo Plus TV, nimefika hapa kwenye daraja la Mpanga. Sijui naitamka vizuri lakini nimeelekezwa hivyo. Kwa hiyo moja ya sehemu ambazo nimeambiwa hapa Rufiji zimeafektiwa sana na maji pamoja na sehemu hii. Mimi nimechukua bodaboda kidogo, amenielekeza, amenitoa mjini kule, amenileta sehemu huku. Ameniambia huku twende. Huku kulikuwa kuna makazi ya watu kwa wanaishi, lakini wamehama kwa sababu ya maji ama mafuriko ambayo yametokea sehemu hii. Hii ni Rufiji kama nilivyokuambia hapo awali, na mimi nimefika hapa kwa ajili ya kupiga story na washikaji zangu. Hapa ni usiku. Hii inaelekea ni saa 4 saa 3 usiku. Kwa hiyo na vitu vingi sana. Unaweza kaangalia hapa washikaji zangu, kazi zinaendelea. Mulika hapa, mulika hapa, angalia hapa. Kwa hiyo hizi ni moja ya shughuli ambazo zinaendelea. Basi inakuwaje?
Fresh hali vipi bwana?
Tuko vizuri ndugu yangu?
Ah, tuko vizuri.
Bosi nani ndugu yangu?
Mimi bwana naitwa Juma Ungwa.
Juma?
Ungwa.
Ah. Kwa hizi nini ndo nyavu au nini?
Eh. Hizi nyavu hizi.
Nyavu.
Eh.
Sasa Mungu mpaka usiku au ndo shughuli zinafanyika usiku?
Usiku ndo sana, ndo maana samaki usiku ndo ananasa sana kwenye nyavu.
Ah.
Eh.
Hivi mafuriko ina maana amekuja na samaki.
Mafuriko haya bwana amekuja na neema ya samaki tuseme.
Kuja na
Japokuwa huko mashambani maji yamezamisha, hamna kitu nini, lakini sasa hivi tunashukuru kama hivi tunachambua chambua nyavu tukaenda kutega asubuhi, basi tunapata pata riziki ya kula.
Aha. Ah. Sasa samaki ukimsindikiza na sigara kule si anaweza kakimbia?
Hamna.
Hamna eh? Ndio shega kabisa.
Yaani hapo ndo sisi wavuvi ndo inakuwa shega kwa saizi usiku tukivuta sigara hizi.
Hii ni sehemu gani?
Hapa naitwa kwa Mtanga hapa darajani, kwa daraja kwa Mtanga.
Kwa Mtanga. Tunavua mpaka saa ngapi?
Yaani sisi kiufupi tunakesha mpaka asubuhi tu.
Na kesha.
Hamna yani kuvua ni mpaka asubuhi.
Mwanangu unakwenda kama nani wewe? Unakwenda kama nani jina lako?
Mimi yaani katika kuvuvi ndo wanavyoniita hivyo hivyo tu.
Ah. Eh. Wanakuta hivyo hivyo. Fresh mwanangu. Bwana anakwenda kama hivyo hivyo. Niko na mwanangu mwingine hapa, inakuaje?
Kama kama kawaida.
Tuko vizuri? Alafu mwanangu kabisa kwa kifua wazi, ogopi?
Ya, ndio hivyo kamanda, kamanda, baridi langu joto langu.
Eh. Kwani wewe mbu huko vipi kwani?
Huku mbu utawala tu, upepo unatupuliza puliza tupate.
Wofi malaria na
Ya, mwenyewe ile unaona nilivyo koma koma hivi.
eh.
Malele mimi kwangu ya nipate.
Safi. Eh. Wadudu na nini na vitu vingine hofi kabisa.
Ya tofi mamba tofi chochote bado poa tu.
Hivi niambia kuna mamba kumi?
Mamba wapo kama kawaida.
Eh.
Ya.
Napambana nao vipi huko?
Mamba sasa napambana nayo hivyo mdogo mdogo, tunaenda tukimgusa, tunapita hivi najichenga.
Eh. Samaki wapo.
Samaki wapo kama wote wakumwaga.
Eh. Mnavua sasa hivi.
Tunavua mpaka asubuhi.
Eh.
Na asubuhi tunakuja hapa tunashusha mzigo wetu, tunapata hela zetu, tunalala, jioni kama kawaida.
Bwana mafuriko amekuja na fursa.
Ya, na fursa.
Eh. Mwanangu unakwenda kama nani wewe?
Naitwa kama Boss Mweusi, natokea Mumbai Center.
Bosi mweusi.
Ya.
Ah, mwanangu bosi mweusi umenikosha sana, kifua wazi. Inakuwaje mwanangu?
Bwana fresh vipi brother?
Tuko vizuri?
Kama kawaida.
Mwanangu wewe ndo na tochi kabisa.
Asi najua mambo haya, najua mchongo huu.
Ah.
Lazima iwe hivyo, si unajua?
Au sio?
Na force force kidogo.
Anatafuta samaki hapa.
Itoto samaki.
Ishe kutokeaga hii mafuriko kama haya afu yakaja na samaki. Eh, kwenye eneo hili.
Kwenye eneo hili lakini ilikuwaga kitambo kidogo.
Zamani sana.
Zamani kama miaka mingapi iliyopita, sijui miwili mitatu nyuma.
Miaka mitatu miwili nyuma.
Ndio imekuwa hivyo. Ndio imekuja kutokea tena awamu hii.
Vipi watu walikuwa wanaishi maeneo ya huku wenyewe wako wapi sasa hivi?
Wenyewe ndio hivyo wamehama kwa sababu si kama unavyoona maji nini washamba wamehamia huko vijijini nini, lakini kama kauka sijui ikitokea kukauka mwaka wote inaweza akaja kuhamia tena.
Maji. Ah. Ah.
Ndio iko hivyo.
Okay, sawa sawa. Kwa hapa mwanangu wewe umekuja kukesha kutafuta samaki.
Mimi nimekuja kukesha kutafuta samaki, si unajua tunaunga unga.
Mtonyo unapatikana?
Fresh.
Kiasi gani kwa mfano kama hivyo ukikesha usiku hapa hapa na nini, umejichanga changa sana na nini, umepata samaki kiasi gani afu na ukiuza walau kwa siku unapata kiasi gani?
Mfano kama nimetoka ile jioni saa 12.
Eh.
Naenda kulala huko kesha, si unajua na kesha huko huko.
Mm.
Na mamba nikija hapa na nikija asubuhi hapa, Mungu akisaidia, kwa sababu inatokana na kipato.
Mm. Eh.
Siku umeenda 40 kawaida, 50, unafika tu hadi laki 100 unafikisha.
Fresh kabisa.
Kwa siku. Mbona kumbe mnaingiza hela eh?
Unaona poa blaza, fresh, niamini mimi, nisikize mimi.
Watu tunachukulia mafuriko kwamba tu ni majanga, kumbe na fursa humo humo.
Japo ndio hivyo lakini sasa tafanyaje?
Samaki wapo lakini.
Samaki wanapatikana.
Kwa wapi? Unaweza kupata hata kwa kuonja kidogo ambaye labda amekaushwa na nini.
Mchongo kuonja. Da, wapo hapa ambao tumekauka.
Pate ndugu yangu. Tutaelewana hata kwenye bei, tutaelewana hata baadaye. Ngoja nionje kwanza.
Usijali, usijali.
Hebu njoo huku. Bana.
Tupo hapa ambao tumekausha kausha, si unajua?
Ah, bana hebu njoo huku kamera. Samaki wa kutosha.
Wapo, Mungu awasaidie. Hapo mbona bado wameuzwa hawa?
Huyu bado hajaiva huyu.
Bado hajakauka vizuri.
Huyu bado. Ah, samaki gani hapa?
Kambale wanaitwa kambale.
Kambale. Hivi yupo ambaye kaiva vizuri naweza kupata nikaanza kumuonja onja kidogo na nini ambaye kaiva vizuri.
Ambaye ameiva vizuri.
Eh.
Kama huyo hapo, huyo safi.
Kama huyu
Yuko vizuri eh?
Huyu yuko safi.
Bila chumvi.
Hata na chumvi wewe tu. Kama utapendekeza na chumvi na
Safi eh? Mtazamaji, nitumie chumvi ama nitumie nini?
chumvi kama watumia wewe tu.
huyo wewe mwenyewe pendekezo lako.
Ah, bana uko kazini bana, tuondoke bana.
Sema kupenda na chumvi.
Mimi natumia hivyo. Mimi natumia hivyo hivyo bana.
Ndio.
Mimi natumia hivyo hivyo. Mtazamaji bana, Rufiji bana huku samaki wapo wa kutosha. Mimi nimepewa kambale wangu hapa.
Vipi unamwonaje brother?
Samaki huku wazuri watamu.
Watamu.
Samaki huku watamu.
Ndio ilivyo, ndio ipo hivyo.
Ah, kwa kama shilingi ngapi?
Huyo. Kwa wewe au inakuwaje? Kwa anavyouzwa au kwa wewe?
Ah, sasa ushaanza taka unipige tena.
Takufanyia jelo si mwanangu.
Ah, jelo.
Wewe utanipoza jelo tu.
Nangu huko nitanenepa huko. Pia tu jelo mwanangu.
Wewe lige jelo tu unajua.
Ah, fresh mimi nitakupa ndugu yangu. Sasa nataka nionyeshe sema mnavulia kwa
Sehemu ambayo navulia vulia. Sehemu ndio kama unavyoona hivi, lakini sio ndo hapa tu.
Hebu tusogee.
Imeenda huko mbali kabisa.
Ah.
Hapa si mwanzo tu tunapotokea ndio tulipowekea kambi. Ila ni mbali kabisa, unaenda hadi huko, yani umbali mrefu, maji yameenda umbali mrefu ndio tunakupatia samaki.
Ah. Ah, mpaka kule. Basi kama unaona maji?
Maji kama hayo, maana hata mimi natega tega huko.
Matega samaki eh?
Natega napatikana freshi.
Mhm.
Lakini ndo kama ukitaka kipate zaidi ndo nasogea mbele kabisa.
Mhm. Au nenda kule.
Mbali kabisa.
Ah. Mtumba wenyewe uko wapi?
Mtumbwi hapa.
Twende.
Natumia mtumbwi hapa huu.
Bana. Ah, huko Rufiji huko bana. Si nihamie.
Sio mbaya hata kama ukahamia, sio mbaya.
Ah. Au sio?
Mtumbwi hapa.
Naweza kuingia?
Unaruhusiwa kuingia.
Ndio mimi sijui kuendesha mtumbi. Mtumbwi mwenyewe sijui kuendesha. Sio ngano nikapata cameraman naye nitakuchukulia samaki baadaye. Ah, une samaki sikia, afu nimeambiwa kuna mamba huko.
Lakini mamba wapo, lakini sio kwa kipande hiki. Kwa hapa mwanzo hamna.
Ah, ina maana kule mbele ndo mamba hapo.
Huko mbali kabisa huko ndo mamba hapo, ila kwa hapa sio kweli.
Mm. Ah.
Kwa hiyo sasa hapa inatumika ile nini, ile kafi ile wanaita kafi.
Eh. Ah. Ah, likafi. Ngoja tuweke.
Kwanza mwambie atufushie ile kafi pale.
Eh?
Naambia ufaza atufushie ile kafi.
Kafi. Kama tuende kule. Ah. Hii hapo kafi. Huyu alivyosimama hivi, sina chuchumaa au? Hawezi kudondoka.
Nani huyo?
Eh.
Hapa ingebidi achuchumai kama ana uzoefu huo.
Chuchumaa ndugu yangu, chuchumaa. Chuchumaa, chuchumaa. Ndio maana tuondoke. Huu ni mtumvi?
Huyu ni mtumbwi.
Ah. Bwana eh.
Usiwaze jo.
Sije nikadondoka. Bwana sikiliza.
Nafika.
Au tuishie hapa hapa.
Hamna.
Eh.
Nafika.
Twende hata mbele mbele kidogo. Ah, sawa.
Kwa kama usikiliza kidogo.
Twende. Nani akae chini? Ah, mimi nikae. Ah, sawa. Tukae.
Hapo hapo na chifu.
Hapa hapa tu tuishie. Oh, ndugu yangu tunaweza kule bana.
Tuishie hapa.
Inaweza kama janga.
Nijua labda una uangalie huko.
Kule hivi mbele. Eh?
Nijua kama uangalie huko au
Ah, ndugu yangu tutaenda baadaye, tutaenda kesho. Mtazamaji bwana, hebu njoo kae hapa, kaa hapa.
Haina noma.
Njoo. Oh, aonekane akalia wapi? Aonekane vizuri. Cameraman, hebu nielekeze. Yeye akalie huko au mimi nikalie wapi? Hapa. Eh, mwanangu kaa hapa wewe. Nikupe ndoo au? Unaweza kukalia wapi ili tuonane vizuri.
Yaani kama hivi.
Eh, tupige story. Safi. Mtazamaji, nadhani hapa tukapata story vizuri. Hasa mwanangu, story ambazo zilipo, watu wanavodai kwamba huko familia nyingi sana zimepata hasara kubwa.
Nimeona, nimeambiwa watu wengine wameondoka maeneo ya huku, wamekimbia makazi yao na nini. Wanaishije hao watu kwa sasa hivi?
Kwa kweli ilivyotokea jambo hili la maji, kwa kweli sio, tupo kwenye ukweli, wanaishi kwa hali ngumu. Kwa sababu walivyo tu kushtukizwa kama unavyojua. Walikuwa huko mfatu kushtukiza, wamehamia huko, sasa kuna wamehamia, hamna sehemu ya kusema wanafikia wapi. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo kwa kweli wanaishia, yani wapo kwenye wakati mgumu.
Kuna wakati mgumu. Maji yameanza muda gani hapa kuja hapa nani Rufiji?
Maji sasa yanapata kama mwezi na kitu sasa hizi.
Mwezi na kitu. Yanapungua yanaongezeka?
Kwa saizi yanapungua. Hayakuwa hivi, alikuwa mpaka amefika huko kama yani juu juu pale, saizi yanapungua.
Yanapungua. Mwanzo ilikuwaje wakati maji yanaanza kuja hapa? Reaction ya watu, namna watu walivyokuwa wanaona, walikuwa wanasemaje watu wakati maji yanaanza kutokea hapa?
Watu walivyoona maji walikuwa wanapata tu msikitiko tu, kulalamika kwamba da maji yameharibu nini na nini, si unajua. Kwa hiyo ndio watu wakawa wanahama mdogo mdogo, watu wanakuja wanatoka huko mjini wanakuja kuangalia kwenye mashamba yao, na wengine kuja kuangalia angalia kusurvey, si unajua. Kwa hiyo ndio walikuwa wanakuja na mtu afanye nini, ndio ishatokea tena, hamna jinsi tena.
Oh. Kwa mfano hapa sasa hivi ambacho kimebakia hapa ni kitu gani hasa huko, kwa mfano labda nyumba labda ambazo zilikuwepo au mashamba, kuna kitu chochote ambacho kipo ambacho labda mtu anaweza akaokota chochote kitu?
Kwa kuokoa labda mazao kama mfano ndizi.
Ndizi
Ndizi na baadhi zingine zinapelekwa.
na zinapelekwa.
Lakini zingine zipo zinabaki, unaweza ukaokoa kimtindo mtindo ndizi. Na mengine mabanda mabanda ambayo yamebaki tu ndani, kama ulika wanaita sijui wanaita nini ile nyumba za juu. Kama ulikuwa umehifadhi vitu na maana nyumba yako haijapelekwa na maji, unaweza ukaokoa pia. Na mazao kama ninavyosema hivyo ndizi, ila sio kusema kwamba eti kama ufuta wengi wamekosa, mazao ya kulima kama mpunga nini wengine wamekosa kwa ajili ya maji kama hivi.
Kuna watu ambao wanahusisha labda hizi mvua, wengine wanasema labda ni kuna imani za giza ambazo labda zimehusika hapa, kwa nini sehemu hii tu? Hizo story ambazo zinazungumzwa kwa mtindo huo kwamba labda kuna maasi yamekuwa ni mengi sana siku hizi. Unaungana na hizo kauli au hapa kukoje hapa, wanazungumziaje watu hapa? Nimekuwa nikipita nikipewa na hizo taarifa za watu kuzungumza hivi.
Kwa kweli kaka, sikufichi kusema kwamba hivyo imani sijui za giza nini na nini, swala hilo kwa mimi sidhani, kwa sababu ni mipango ya Mungu tu. Tukisema kwamba eti kwa mambo ya kusema eti binadamu itakuwa sijajua, lakini mimi wana kusema hivyo nakataa kusema eti imani za kigiza giza hivi sio kweli.
Viongozi wanafanya nini hasa sasa katika kuweza kuwasaidia nyinyi hapa?
Viongozi. Viongozi kama viongozi bwana, kama unavyojua wanakuja wanaangalia mazao nini na nini kwa jinsi ilivyo. Wakija naangalia, walikuwa wanapita pita hapo wanaangalia na kila kitu.
Wanahusika, lakini
Wanahusika, lakini sasa sijajua wamepangilia vipi. Lakini naye pia msaada ulikuja.
mbunge pia hapa.
Alileta msaada na Samia na kila kitu, tukaona msaada akatutea unga nini na kila kitu. Kwa kweli tuliridhika, na hata waliohamishwa huku kupelekwa huko nao waliridhika kwa msaada huo. Kwa hiyo kwa kweli tumeshukuru na tunashukuru. Na tazidi kushukuru na muomba Mungu iendelee hivyo, na maana msaada uzidi kutoka kama kwenye uwezekano. Tazidi kushukuru Mungu.
Una lipi la kumwambia labda mbunge wako kwa maana Mohamed Mchengerwa ambaye nimekuwa nikiona mtandaoni pia akitoa misaada, akijaribu kushirikiana na baadhi ya watu, nimekuwa nikiona baadhi ya viongozi pia, serikali kwa ujumla pia, una lipi la kuiambia pia?
Kama serikali mimi naipa sifa yani naipa sifa kwa kweli kwake inavyofanya. Sinajua. Na hata kama ikiwa kama Mchengerwa tunaona anayofanya. Na hata swala hili nadhani anazichangamkia vile vile. Na tunaona anayofanya nini na nini. Tunaona hata wenyewe blaza kwamba uone blaza.
Na nimeona naona kusema kweli.
Naona hata wewe naona na ndio iko hivyo.
Hasa ni kipi hasa ambacho labda ambavyo vitu ambavyo vimeletewa hasa ambavyo vimeletwa labda kwenye msaada, vitu gani hasa ambavyo vimekuwa vikiletwa hasa kwa watu ambao wameaffectika, wana wamepata matatizo haya?
Kwa mimi ninavyojua labda kwa kuwa sijui unakaa shamba, lakini ninavyojua ni msaada wa vyakula. Sijajua na kitu gani tena.
Amhofii usalama kwa maana umesema kuna mamba humu pia, kuna nyoka pia wanakuwepo. Usalama wenu mnaulinda vipi hasa? Huu ni usiku pia. Haya ni maji, hatufahamu chini kuna vitu gani hapa. Umeona kuna samaki, kuna wadudu pia wapo humu. Usalama ukoje hasa?
Kuhusu usalama blaza, lakini si unajua hii mambo ya kutafuta. Kwa hiyo kama kutafuta ni lazima tufanye hivyo, tutafanyaje? Yote tunamwachia Mungu. Najua ndio kuna vitu vya hatari ni na huu usiku na kanyaga chini maji hadi ya umu. Lakini tunashindwa jinsi kwa kuwa ndio imekuwa kutafuta, tunafanyaje? Tunamwachia Mungu, kama Mungu najua anatulinda tu.
Kuna majanga yote ambayo yametokea labda nyinyi ambao mnajihusisha labda na masuala haya ya kuvua na nini, kuna majanga yote ambayo yamewahi kutokea kwa siku za hivi karibuni nyinyi? Labda mmoja wa mshikaji wenu labda kupotea, kufanyaje?
Kwa kupotea watu wanapotea. Lakini kwa karibuni sijasikia, lakini kipindi cha nyuma maji kipindi hapo mengi mengi watu walikuwa wanazama na mtumbwi wanapotea, na hata ambao walikuwa wanahamisha vitu mashambani wanazama, lakini japo sio wengi, lakini ilikuwa inatokea hivyo. Watu wana maji yamezuru haya kimtindo.
Una lipi la kuzungumza la mwisho sasa ambalo natamani utuambie ni kipi ambacho unachokitegemea labda kuipata hapa? Unaomba maji yaishe kwa sababu unakuwa unapata fursa, unapata samaki, unafanyaje, unaingiza kipato kama ulivyoniambia hapo mwanzo. Wewe hii changamoto umeichukuliaje hasa wewe?
Mimi nimefanya hivi sio kusema kwamba japo ndio natafuta, lakini sio kusema sipendi wenzangu naye wenye mashamba yao, sio kwamba sipendi waje kufanya makazi yao. Lakini sio kwa kuwa imekuwa hivyo, hao hawawezi kusema eti wakataze. Sisi tunafanya hivi kusema kwamba sisi tujipatie chochote kitu. Kama maji yakikauka hamna jinsi, na sisi tunaombea hivyo maji yakauke waendelee na mambo yao.
Okay, sawa. Bwana, tumepiga story nyingi sana. Kwa mtu ambaye anatamani kufahamu kwa mara nyingine tena, unaitwa nani?
Mimi naitwa Boniface Benedict.
Boniface.
Lakini jina ambalo la kawaida kawaida si unajua, wanaita Chifu.
Chief. Bwana Chief, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Mtazamaji, tulikuwa tunapiga story na Boniface ambaye yeye kwa jina jingine anaitwa Chifu. Yeye amehusika kwenye kuvua samaki hapa. Mimi mwenyewe amenipatia mmoja hapa kwa sababu nilikuwa najaribu kuzungumza, nimejaribu kumuonja, ni mtamu sana. Kwa hiyo baadaye baadaye nitakuja kuzungumza naye pia na nini, anaambie pia na story zingine pia, kwa sababu hapa tumekuja ni usiku, kesho tutakuwepo hapa. Mtazamaji wa Bongo Plus TV kutokea hapa Ikwiriri, tumekuja moja ya sehemu ambazo zimeafektiwa ama zimepata mafuriko ya maji. Hii sehemu unapopaona hapa kulikuwa na makazi ya watu, lakini pamegeuka kuwa sehemu ya kuvulia samaki. Kuna watu wavuvi hapa wapo wanapata samaki. Wameweza kunikaribisha pia na mimi nikaweza kupata hapa kuwaonja, lakini kama hali unavyoiona sasa hivi hapa, hali ndo ilivyo. Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza nao watuambie wanapitia vipi changamoto hizi, na pia kwenye changamoto ameniambia pia kuna fursa. Ndio unaweza kuona kama hivi wenyewe wamegeukia kupata samaki. Kwa maeneo kama haya samaki ni wengi sana. Sasa hivi ni usiku, lakini wenyewe wamekuja hapa wanavua samaki asubuhi, wanaweza kuwauzia wateja, kwa maana ya wananchi wa kawaida ambao wenyewe wapo kwenye makazi huko ambako ni nchi kavu. Kwa hiyo wameniambia pia baadhi yao wengine wanaingiza kipato mpaka 100,000, wengine 150,000, wengine 50,000, kila mmoja na riziki yake ambayo Mungu amemjalia. Mtazamaji wa Bongo Plus TV, mimi nimepata mengi sana ya kuzungumza nao. Nitoe tu asante nyingi sana kwa wewe ambaye umekuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Vigala 96 Victor Madaha. Endelea kuwa pamoja na chaneli yako pendwa ya Bongo Plus TV. Sisi tupo huku Ikwiriri kwa maana ya Rufiji kwa ajili ya kukuletea stori zote ambazo zinapatikana maeneo ya huko. Asante sana.